Na mtazamaji wetu, bado tumekita kambi hapa kwenye KICC na shughuli nzima ya tamasha la muziki bado inaendelea, na tuna jamaa hapa ambaye yuko sawa sawa. Nimemwona tangu asubuhi mapema kabisa yuko hapa na tungependa kuzungumza naye kidogo. Ndugu jambo.
Sijambo, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa John Nyogot.
Naam.
Natokea sehemu za Utawala. Kanisa langu ni Jetview.
Na ni vizuri kweli labda kuna mashindano ya kwaya ama kuna wakati tamasha la muziki kama hili kuwe kwamba kuna awards, kuna zawadi ambayo inapeanwa kwa wale ambao wamefanya vizuri, ni sawa ama sio sawa?
Kwa sasa tutasema kwamba ni swala ambalo linazungumziwa, watu wapo, kila mtu ana maoni tofauti, lakini kwangu mimi naona ni sawa, maana nimekuja kugundua kwamba kuna mikakati ambayo inawekwa ili tuweze kuzawadi wale ambao wanafanya kazi kubwa katika usanii, especially katika kanisa hili letu la Kiadventista. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu na swala ni hili: tuna waimbaji wazuri, tuna vijana ambao wana vipaji, lakini vijana hawa baada ya kuimba kanisani wengi hawana ajira. Na ili tuweze kuwaambia kongole na kuwaambia jamani, tunaona mnachokifanya, kuna kikundi ambacho kinakuja pamoja ili kuweza kutafuta jinsi ya kuzawadi na kuweza kuwapa kongole waimbaji wetu. Katika kanisa letu kwa siku nyingi tumekuwa tukienda kwenye music festival, na kile ambacho waimbaji wetu wanapewa ni cheti. Unapata kwamba hichi cheti anapopewa mwimbaji kinaweza kuhifadhiwa, lakini sasa generation ambayo itakuja wanapoimba kwenye hili kwaya hawatakuja kujua kwaya yetu imeweza ku achieve nini. Kwa hivyo sasa kama kunaweza kuwa na kikundi ambacho kinajitolea kuja kuzawadi ama kuwapa kongole waimbaji kote nchini, ni jambo ambalo litakuwa la busara. Alafu kwamba ni podium ambayo inaleta waimbaji wote kote nchini pamoja. Podium ambayo inaleta waimbaji na wasanii wote wa Kiadventista. Jambo lingine ambalo naona swala hili la awards litaweza kushughulikia ni kwamba kanisa zetu za Kenya ama Nairobi ni kama kushindana kuleta kwaya ambazo ni za Kitanzania kuja kwenye makambi yetu. Ni kwa nini tunaenda an extra mile ya kuchangia pesa nyingi sana kuleta kwaya za Tanzania ila hali kwaya za Kenya zipo? Kwa hivyo AMAC Awards inaleta podium ambayo italeta waimbaji wote kutoka Kenya nzima. Wakiwa pale kwenye awards, kuna baadhi ya kwaya ambazo zitaweza kuchipuka. Kuna kwaya ambazo zinaimba vizuri ila hazijaweza kupata podium fulani ya kuonekana. Kwaya nyingi pia zinaweza kuinvest katika YouTube. Kwaya nyingi za kule mashinani zinaimba vizuri lakini hawana teknolojia, hawajahamasishwa ni kwa jinsi ambavyo wataleta uimbaji wao kwenye YouTube. Kwa hivyo AMAC Awards ni podium ambayo imetengenezwa na waimbaji, wasanii na all producers across the country. Tunataka kutengeneza podium ambayo italeta waimbaji wote pamoja, na alafu tunapoleta waimbaji wote pamoja, vipaji vitaonekana, alafu waimbaji wataenda nyumbani kama wamefurahi, maana tunatumia hizi nyimbo zao kwenye adverts, tunatumia hizi nyimbo zao kwenye simu. Sasa inabidi kwamba sasa uimbaji uanze kumzawadi msanii, kwa sababu jambo ambalo tunaangalia kwamba jamani, kwaya, maana mimi mwenyewe nimeimba kwenye kwaya kila mwaka kama mwanakwaya anatazamiwa kuchangia kwenda recording, lakini wanapozidi kuchangia hakuna mapato. Kwa hivyo sasa tunataka kuhamasisha kwaya kwamba zaidi vile mnavyozidi kutoa ili muweze kuinvest kwenye uimbaji wenu, kuna jinsi mnaweza pata mapato kupitia kwenye uimbaji wenu. Kwa hivyo ni jambo ambalo tuna lipa support, tunaita wadau wote ambao wanaweza shirikiana nasi waje tuweze Tengeneza podium ambayo italeta waimbaji wote wa Kiadventista kote nchini ili tuweze kukuza vipaji. Kuna walimu ambao wameandika nyimbo nzuri, kuna walimu ambao wengine waliandika nyimbo ambazo zilibobea. Kama kwa mfano, kuna jamaa aliandika ukimwi jamaa kweli unaua. Hawa jamaa wako wapi? Kuna walimu ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kuhamasisha uimbaji, lakini wanapostaafu wanaenda nyumbani na nini? Kwa hivyo hayo ndo masuala wana AMAC wanajaribu kuangalia, wanataka kuzingatia ili jamani tuweze kuwa na waimbaji ambao hata kimaisha wanajiweza. Tusingoje mpaka walimu wanaenda kaburini kisha tunaenda kutoa ushuhuda kwenye mazishi yao kwamba walikuwa walimu wazuri na hatujawapa maua wakati ambao wanaishi.
Naam, haya, nimeshukuru kabisa. Wacha tuzungumzie tu moja. Nimeona hapa wameandika Adventist Music Annual Concert Awards.
Yes.
Sasa hiyo tulikuwa tunazungumzia ama hili ni lingine tofauti?
Ndio hii nazungumzia, maana katika kikundi ambacho kinajaribu kufanya maneno haya niliweza kushirikishwa kama operations, nashughulikia mambo ya operations na maandalizi kabambe. Kuna vikundi vingine vinashughulikia mawasiliano, kuna vikundi vingine vinatazamia kwenda kukutana na kwaya kote nchini kuweza kuhamasisha ili kuweza pia kuparticipate kwenye hizi awards. Naam.
Sasa kwa kutamatisha tu kabisa, ni lipi ambayo nasambia wale ambao waimbaji wadogo ambao bado wachajulikane, jambo moja tu alafu tuweze kutamatisha?
Shukran. Waimbaji popote pale mlipo, tutakuwa tunawatembelea, tutakuwa tunaangazia mambo ambayo mnafanya, tutakuwa tunayaweka kwenye mitandao, alafu kisha baadaye mwakani kule mwisho tutaleta kongamano kubwa kama hili la uimbaji, alafu kisha tutaweza Mungu akijalia tutaweza kuzawadi na tutaweza kuwapa fursa hata kwaya ambazo ziko kule Makueni, Makindu, wote wakija kwenye platform moja, tunaona kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika kule ambayo hayajaweza kuonekana. Kwa hivyo tunazidi kuwahamasisha wanakwaya wote, tieni bidii wanakwaya wote, jamani, ni kazi ya Mungu, ila tunataka sasa kazi ya Mungu ienee kote, tuwape platform ya kuonyesha kazi yenu. Alafu pia tutakuwa tunahamasisha mambo ya teknolojia, tutawafunza jinsi ya kufungua YouTube, kumonetize, tutawafunza mambo mengine mengi ambayo wanakwaya wanaogopa, kwa sababu hata wanakwaya wengi wako na nyimbo nyingi, lakini hata kushoot ni shida, maana wanaogopa ama hawajapata zile hela za kufanya video ambazo ni nzuri, ambazo zitaweza kuwainua waweze kufika kwenye kiwango ambacho hata Wanakenya wengine wanawaona. Kwa hivyo ni changamoto tu kwamba wazidi kutia bidii. Sisi tuko ange, tutawaangalia, tutawatembelea, tutawahamasisha, tutawasaidia, tutawa connect na producers ambao watawasaidia, alafu kisha tutakuwa tunampa labda tuna utukufu utakuwa ni kwa Bwana, maana tunataka kueneza injili kote kila mahali. Naam, tumekuja kuwapa mkono wana Bereans, maana ni kikundi ambacho wengi wetu tunajihusisha nacho, tunawapenda. Walipotengeneza hafla hii tumeweza kutembea nao mpaka dakika ya mwisho, tumeweza ku make sure kwamba wamefanikisha jambo ambalo walikuwa wanataka, ndiposa nao tukawa tunashughulika kuanzia asubuhi hadi tunapokaribia tamati.
Na kwa hiyo tuseme kwamba katika kile kikundi ambacho kiliteuliwa kwa ajili ya maandalizi ya tamasha hili, wewe ulikuwa mmoja wao?
Sio vile, lakini kuna jinsi ambavyo kikundi hiki nina marafiki wengi. Kwa hivyo walipokuwa naanzisha, nikawa pia mimi najihusisha na kupanga na kuanza kuangalia jinsi ya kusaidia, maana mimi pia kuna mambo ambavyo naweza saidia hapa na kule kulingana na mambo kuhusiana na mambo ya mawasiliano na maandalizi kwa ujumla. Ila ninajihusisha na kikundi hiki kwa sababu nina marafiki wengi sana pale.
Na maandalizi haya labda tunaweza sema imechukua muda gani ndiposa iweze kufanikishwa siku ya leo?
Maandalizi yalianzia mwaka uliopita, lakini hapa mbele miezi miwili iliyopita sasa ndo mambo yakawa yanakita mizizi na tukawa sasa tunakuja pamoja ili ku make sure kwamba Yale ambayo umeyatazama hapa yanaweza kufanikishwa.
Naam, labda kuna kikundi fulani cha kwaya ambacho kimekuvutia sana ukasema pia uje uweze kuwatazama, ama kuna mmoja wa waimbaji ambaye umesema kwamba lazima ukuje umtazame moja kwa moja?
Naam, kuna mwimbaji kutoka Rwanda. Huyo mwimbaji Mugisha ni rafiki, nimekuwa nikimuona kwenye mitandao, lakini leo nikasema lazima nije sasa nione anavyoimba. Kwa ujumla, waimbaji wote ambao walishirikishwa ni wazuri, nimewazoea kwa sababu mimi pia ni mwimbaji, lakini huyo hasa nilisema lazima nije nimuone. Yeah.
Na mtazamaji wetu ni ndugu ambaye ni mmoja wa waandalizi wa hafla hii, na pia wanasema kwamba bado wako na mengi mazuri kwa waimbaji ambayo wale bado wako mashinani, hawajajulikana, wanauoga na labda hawezi jisimamia kuweza kurekodi nyimbo zao, na wamesema kwamba labda kuanzia mwaka ujao mambo yatakuwa sawa kabisa. Na kwa sababu jua linaendelea kutua na masaa na kimba ikisonga ikisonga kweli kweli, naomba tu kwamba ndugu uweze kuwa na wakati mwema.
Asante.
Haya, kwa heri.